Kwenye mchezo wa Coastal Union dhidi ya Young Africans uliochezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. By the way, kulikuwa na swala la mabadiliko ya wachezaji kwa upande wa Yanga kutokufuata taratibu za mchezo. Sasa zile taarifa zimeibua hoja nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ishu ya mchezo huo. So watu wamekuwa wanatoa maoni tofauti tofauti. Inaelezwa kwamba Young Africans walizidisha ile mikupuo mitatu inayotambulika na kanuni ya 17 ya ligi kuu taratibu za mchezo. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana na simu nyingi sana zinapigwa, watu wakitaka kujua adhabu gani Young Africans wanastahili kuweza kuichukua, na watu wengine wameenda mbali zaidi hadi kusema kwamba Young Africans anaweza kunyang'anywa alama tatu kama ikitokea amebainika na kugundulika amezidisha mabadiliko ya mikupuo mitatu ambayo ilikuwa inazungumzwa katika mabadiliko yale. Jemedari Saidi Kazumari kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameweka na kuainisha ile kanuni ya adhabu kwa Young Africans kuhusiana na sehemu ya tukio ambalo wadau wengi zaidi wa klabu ya Yanga na hata wadau wengine wa mpira walikuwa wanasubiri kuweza kusikia uainisho wake. Sasa kanuni inaeleza kwamba timu inaruhusiwa kubadilisha wachezaji watano tu katika awamu zisizozidi tatu, yani kwenye mchezo mmoja, wanaoingia badala ambao lazima watokane na orodha ya wachezaji wa akiba wasiozidi 9 katika benchi la akiba walioorodheshwa kwenye fomu ya orodha ya timu kwa mchezo husika. So timu itakayobadilisha zaidi ya wachezaji watano itapoteza mchezo husika na kutozwa fine, na timu inayo au itakayobadili kinyume na utaratibu wa awamu tatu uliowekwa itatozwa fine. Mabadiliko wakati wa mapumziko hayatahesabika kama awamu. Naomba tuelewane vizuri kwamba timu itakayobadilisha zaidi ya wachezaji watano itapoteza mchezo husika na kutozwa fine, na timu itakayobadili kinyume na utaratibu wa awamu tatu uliowekwa itatozwa fine. Mabadiliko wakati wa mapumziko hayatahesabika kama awamu. Yani timu kwa maana ya kutozwa fine, yani utaratibu wa awamu tatu, si ndio? Kwamba timu itakayobadilisha zaidi ya wachezaji watano itapoteza mchezo. Maana yake Yanga kama wangekuwa wamefanya mabadiliko kwa zaidi ya wachezaji watano, walikuwa wanapoteza mchezo huu wao dhidi ya Coastal Union pamoja na kunyang'anywa point katika mchezo wao huo. Sasa Young Africans hapa, kwa mujibu wa kanuni hii ya 17 ibara 32, Yanga wanatakiwa kutozwa fine tu kama kweli walizidisha mikupuo zaidi ya mitatu. Hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu kidogo cha ibara 32 taratibu za mchezo. So wangepokwa point au Young Africans wangenyang'anywa point kama wangezidisha idadi ya wachezaji watano kwenye kufanya mabadiliko kama ambavyo kanuni inaeleza ama inaweka wazi katika eneo hili. Inasemekana mabadiliko ya Young Africans yalikuwa kama ifuatavyo. Kati ya dakika 35 hadi 41 alitoka Jesus Moloko akaingia Dickson Ambundo. Hiyo ikawa ni badiliko la kwanza. Dakika ya 55 na 58, kati ya dakika 55 hadi 58 alitoka Heritier Makambo akaingia Fiston Kalala Mayele. Hilo ni mkupuo wa pili. Dakika ya 66 hadi 70 alitoka Bernard Morrison akaingia Faridi Musa. Dakika ya 80 hadi 85 alitoka Stefan Aziziki akaingia Bigirimana. Alitoka Kibwana Shomari akaingia Joyi Lumalisa. So ukihesabu hapo kuna mikupuo almost mitano by the way. Yes. Ambayo inaonekana kuweza kupiga mstari hapo. So ukitizama hili kwa namna ambavyo lilivyo, kuna vitu ambavyo kama vilikuwa haviko sawa. Kwa hiyo ukijaribu kuzitizama hizi taratibu za kanuni na uainisho wa kanuni, unaweza ukagundua kwamba kuna makosa ambayo Young Africans wao waliyafanya, si ndio? Yanga kwenye mchezo huo wamefanya sabu 4 katika awamu zaidi ya 4 in fact, kama ambavyo inasemekana, jambo ambalo kikanuni sio sawa. Katika mchezo mmoja sabu ni 5 tu, so katika awamu tatu. Kwa hiyo kama umezidisha kwenye awamu tatu, tafsiri yake unakuwa umekengeuka kwenye ile kanuni ya 17 ya ligi kuu taratibu za mchezo By the way, tunafahamu kuhusiana na mikupuo mitatu inayotambulika na kanuni zile 17 za ligi ya kandanda ya Tanzania NBC Premier League. So kama ikibainika hivyo kwa viongozi ambao walikuwa wanasimamia mchezo, kwa maana ya waamuzi ambao waliandika ripoti ya mchezo, basi nadhani Young Africans watatozwa fine na sio kunyang'anywa alama tatu kama ambavyo ilikuwa inazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nadhani meneja mpya wa Young Africans Walter Harrison anapaswa kuongeza umakini zaidi katika kazi yake, kwa sababu hili la kuzidisha mikupuo inawezekana likaja likaleta dosari zaidi kwa wananchi na kiasi cha kudondosha alama. Labda kama ikitokea wao kama benchi la ufundi walikubaliana kwa pamoja kufanya vile, hakuna shida. Lakini meneja Hafidh ambaye alikuwepo kabla amekuwa akifanya hili kwa miaka kadhaa. Nadhani Walter anapaswa kuweza kupata ushauri wa namna inavyofaa kufanyika na kufanyika kwa nia njema tu kwa maslahi mapana zaidi ya klabu ya soka ya Young Africans, kwa sababu kama ikitokea Young Africans anapokwa alama tatu, nadhani inaweza ikawa ni tofauti zaidi kwa meneja pamoja na mashabiki wakamsagia kunguni kiasi cha kuweza kumtaka aondoke. So kwenye sheria inayofuata ni kwamba mabadiliko yanayofanyika endapo kwa kutokana na majeraha, watu wengine wanasema hatakuwa kwenye orodha ile sub zilizopangwa. So kuna baadhi ya watu ambao wanajaribu kuzungumza katika mazingira ambayo wao wenyewe wamekuwa wanazungumzia, japokuwa kanuni ndio hiyo inazungumza. Ukipita kwenye comment watu wamekuwa wanatoa maoni yao tofauti tofauti. So hayo ni mabadiliko pia ya kanuni ambayo imepewa ithibati kwenye kiwango cha juu zaidi. Kwa hiyo Young Africans hatonyang'anywa alama tatu kama ambavyo ilikuwa inazungumzwa mwanzoni, badala yake atatozwa faini tu, na hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara ya 32 taratibu za mchezo ambayo inaeleza hivyo. Kama angezidisha wachezaji watano, maana yake alikuwa ananyang'anywa hizo alama tatu na fine pia ingeweza kumhusu. Una maoni gani kuhusiana na ufafanuzi huu? Naomba uniachie maoni yako na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Musa Nkono.